Ukweli kuhusu Sabato. Je, Sabato ya kweli ni ipi? Ina umuhimu gani katika imani? Ilianza lini na tuiazimishe vipi katika nyakati hizi? Karibu ungane nami katika somo hili. Sabato ni neno lenye asili ya lugha ya Kiebrania lenye maana ya pumziko. Kwa kila juma kuna siku ya pumziko aliyoiamuru Mungu. Kutoka sura 20 mstari wa 11. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kwanza tuanze kujua siku ya kweli ya kwanza kibiblia ni siku gani? Siku ya kweli ya kwanza kibiblia ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu ni siku ya pili. Siku ya Jumanne ni siku ya tatu. Siku ya Jumatano ni siku ya nne. Siku ya Alhamis ni siku ya tano. Siku ya Ijumaa ni siku ya sita. Siku ya Jumamosi ni siku ya saba. Kwa hiyo tunapoongelea Sabato kibiblia, tunaongelea siku ya saba ambayo ndiyo Jumamosi. Jumapili sio siku ya Sabato. Ni jambo la msingi sana kwanza kulielewa katika somo hili. Utaendelea kuelewa ni kwa nini kumekuwa kuna mgongano kati ya Jumapili na Jumamosi. Kimsingi Sabato asili yake ni katika shamba la Eden. Ijapokuwa Biblia haituweki wazi kama Adamu na mkewe walitunza Sabato, ila tunakuja kuona Sabato Mungu akiipa nguvu kama ishara ya agano kati ya wana wa Israeli na Mungu. Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 31 na mstari wa 13. Ninaanzia 12 kwa maana ya msingi. Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika Sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. 14, basi mtaishika hiyo Sabato kwa kuwa takatifu kwenu. Kila mtu atakayetia unajisi hakika yake atauawa. Kwa hiyo Sabato ilikuwa ni ishara kati ya Mungu na Waisraeli au Wayahudi. Ishara hii haikuwa kwamba Mungu akumbuke uumbaji, bali Waisraeli wakumbuke siku ambayo Mungu aliwatoa katika kongwa la utumwa. Sabato ilisherekewa vipi au iliadhimishwa vipi? Siku ya Sabato ni siku ambayo Waisraeli walikuwa hawafanyi kazi yoyote. Ilikuwa ni siku ya mapumziko au ya kupumzika. Siku hiyo ilikuwa sharti ni kwamba kama una wanyama, kama una watumwa na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinafanya kazi kwa siku zote, siku ya saba ilibidi vipumzike. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 15. Zilikuwepo marufuku kadhaa ambazo Wayahudi walizizingatia siku ya Sabato, kama vile ilikuwa ni marufuku kuwasha moto siku ya Sabato, ilikuwa ni marufuku kushika hela siku ya Sabato, ilikuwa ni marufuku kufanya kazi yoyote kwa kupitia chombo, ilikuwa ni marufuku kabisa kuuza kitu au kununua kitu siku ya Sabato. Masharti haya hutunzwa mpaka leo kwa baadhi ya Wayahudi, hasa Wayahudi aina ya Waorthodoksi. Ijapokuwa inafundishwa kwamba sheria zote hizi za Sabato zinaweza zikavunjwa ikiwa tu mtu yuko katika hatari ya kufa. Swali ni kwamba kwa nini wengi wa Wakristo wanafanya ibada siku ya Jumapili? Ni kwa nini hawafanyi ibada siku ya Jumamosi kama ibada rasmi? Tukumbuke kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Ni jambo la msingi sana kufahamu. Katika Biblia ukiona imeandikwa siku ya kwanza ya juma, inamaanisha Jumapili. Sasa nataka tuone inakuwaje au imekuwaje Jumapili imekuwa siku maalum ya kiibada kwa Wakristo. Kati ya vita ambayo Bwana Yesu alipambana nayo ni vita kimapokeo ambayo ilimletea shida hata katika kipindi cha utendaji kazi wake. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa kwanza. Wakati ule Yesu alipopita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kufanya siku ya Sabato.
Kwa hiyo tunaona ni vita ambayo Bwana Yesu alikuwa nayo kati ya yeye na Mafarisayo, kati ya yeye na Masadukayo na watu wengine wa imani ya kidini ya Kiyahudi. Lakini Bwana Yesu anakuja kuambia kwenye kitabu hicho hicho cha Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 5, wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani wa hekalu huinajisi Sabato wasipate hatia? Ni kwamba Sabato ilionekana kwamba mtu wa kawaida ukikosea siku ya Sabato ulikuwa unatakiwa kupata adhabu, lakini watu walio juu walikuwa wanaweza wakakosea na wasipate hatia, wasipate adhabu. Kwa hiyo Sabato ilikuwa iko mwilini sana, ambapo sheria ya hukumu ya Kristo haitendi kazi sana katika mwili bali katika roho. Kwa unaona jambo la muhimu sana kwamba Bwana Yesu alikuja kutuokoa katika sheria za hukumu za kimwili na kutupeleka katika sheria za kiroho. Na wakati Bwana Yesu anafanya unabii kwa habari ya siku za baadaye za mwisho wa dunia, anawaambia Wayahudi ya kwamba ole wenu siku hiyo ya hatari isiwe siku ya baridi au siku ya Sabato, kwa sababu alijua kwamba Wayahudi wanaishi na kutenda kazi sana katika kuinyenyekea Sabato, kwa maana sheria yao inatenda kazi zaidi katika mwili lakini si katika roho. Ndani yao walikuwa wanatafuta namna kumhukumu Bwana Yesu katika mwili, kwa sababu Bwana Yesu siku ya Sabato yeye aliponya, siku ya Sabato yeye alifanya kazi ya kuokoa watu. Soma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 7, Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 23. Sikia, Yesu aliviziwa kamatwe kwa ajili ya Sabato, yani kwa ajili ya Sabato tu wakataka wamkamate Yesu wamwangamize kwa sababu alifanya kazi siku ya Sabato. Luka 6:7, na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato kusudi wapate neno la kumshtaki. Wakati wanahangaika katika hayo, Yesu aliwajibu akawaambia kwenye kitabu cha Injili ya Luka 6 mstari wa 5, akawaambia mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa nini Wakristo Sabato yetu ni Jumapili? Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Haitakiwi mtu akuhukumu kwa ajili ya siku ya ibada. Siku zote zimetakaswa na Bwana Yesu kuwa siku za kumfanyia Mungu ibada. Siku Bwana Yesu alipofufuka alifanya agano jipya la kiumbaji. Hivyo katika siku hiyo tunamuadhimisha Kristo, maana siku ambayo Kristo alifufuka ni siku ya kwanza ya juma. Bwana Yesu alifuta hati ya mashtaka pale msalabani, Wakolosai 2 mstari wa 14. Wacha nikwambie, kufufuka kwa Kristo ni mwanzo wa uumbaji mpya wa kiungu. Bwana Yesu alipofufuka pale msalabani alianza uumbaji upya. Uumbaji wa Kristo ulifanyika kwa siku tatu tu. Ndio maana akasema kwamba atakufa lakini siku ya tatu atafufuka. Ile siku ya tatu ndio siku ambayo tunaiadhimisha. Ile siku ya tatu ndio siku ya mapumziko, ndio siku ya sherehe, ndio siku ya kumtukuza Mungu kwa kutupatia Kristo ambaye katika yeye amefanya uumbaji mpya wa kiroho. Injili ya Marko sura 16 mstari wa 9, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma alimtokea kwanza Mariamu Magdalene ambaye kwanza alimtoa pepo 7. Kwa maana hiyo Biblia inatuambia kwamba siku ya kwanza ya juma ndio siku Bwana Yesu alipofufuka. Kanisa la kwanza la Kikristo lilifanya ibada siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 16 mstari wa 2, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanyikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Kwa maana hiyo ibada zilifanyika siku ya kwanza ya juma. Sababu nyingine, siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma, nini kilitokea ambacho kinafanya tuazimishe kuifanya kuwa siku muhimu ya kiibada kwetu? Ni siku ambayo kanisa lilipokea Roho Mtakatifu, sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1. Siku ya Pentekoste ilipotimia, Roho Mtakatifu ndipo aliposhuka siku hiyo. Siku ya Pentekoste ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Mungu akubariki. Sababu ziko nyingi ambazo ningeweza kueleza, lakini muda wangu ni mchache. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, uliyekuwa pamoja nami katika Ifahamu Sabato ya Kweli. Wewe umebarikiwa na mafundisho haya, unatamani kutumia mafundisho mengine kila ninapotoa, au unatamani uwe sehemu ya mwanafamilia wa Neno kwa Maombi.
Na kukaribisha kwa namba yangu ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au andika tu Mwombezi, utaona mafundisho yangu mengi na maombi ninayotoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.